Issa vipi?
Bwana shwari.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Bana ISSA Mbuzi ndani ya Simba Nyama Choma Festival.
Bwana, nimekuja kuliona jambo lao. Kiukweli niwapongeze, jambo wameliweza. Na mimi nimekuja kuivaa hii kafara kwa sababu ukichinja si unajua umetoa kafara. Kwa hiyo nimekuja kuivaa hii kafara, na kama kuna namna yoyote wamefanya kwenye hii nyama yao ili tufungwe, basi hilo limeshindikana. Kwa sababu mimi nilikuwa mtu wa kwanza kuja kuvamia.
Na wewe ndo mwenyeji hapa.
Of course mimi ni mwenyeji. Na ndio maana nimesema lazima nije ni wakarimu wageni. Kwa hiyo ni mwakarimu wageni, nimekuja kuliona jambo lao, lakini walichokipanga hakitofanikiwa kwa sababu kafara lao mimi nimelitibua. Hapa nasubiri kula mbuzi. Kiukweli sijaalikwa, nimevamia. Ningealikwa si wangejipanga? Yaani ningealikwa wangejipanga. Kwa hiyo mimi nimevamia shughuli, kilichobaki ni kula mbuzi.
Issa, hebu tuambie kuelekea mchezo wenu na Simba kesho dhidi ya Fountain Gate, unadhani ni utakuwa nyie kama Fountain yenu mnauzungumziaje?
Sio mchezo rahisi, ni mchezo mgumu kwa sababu tunacheza na top team, tunacheza na timu ambayo ipo kwenye mbio za kuwania ubingwa. Tunacheza na timu ambayo inapambana kurejesha heshima ambayo ilipoteza kwa muda mrefu. Lakini hiyo sio kigezo cha sisi kulegeza, sio kigezo cha sisi kuwa na sura ama roho ya huruma. Tunakwenda kupambana, nafasi ambayo sisi tuko nayo sio nafasi nzuri. Kwa hiyo lazima tupambane kuhakikisha tunashinda huo mchezo ili tutoke kwenye alama 16 kuwa na alama 19 na hatimaye sasa kusogea juu kabisa na kutoka kwenye hii heka heka ambayo tuko nayo. Kwa hiyo ni mchezo mgumu kama ambavyo wao walivyosema kwamba kweli utakuwa ni mchezo mgumu na mechi itakuwa nzuri. Watu ambao watakao kuja kesho uwanjani wataenjoy kwa sababu hawajawahi kuiona Fountain Gate ikicheza mpira mzuri kama ambavyo itacheza mchezo wa kesho.
Yaani nyie Fountain Gate hapa ni wenyeji, lakini bado unaambiwa karibu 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 karibu. Hii inamaanisha nini?
Sasa karibu kula nyama. Hapa unatofautisha, wapo wamechanganya vitu viwili. Karibu kula nyama, ndio nimekuja hapa nasubiri kula nyama. Uzuri kakangu Ahmed kashanikaribisha, kwa nasubiri kula nyama ya mbavu.
Lakini wanasema viingilio mmeweka vikubwa sana.
Hapana, hapana, viingilio haviwezi kuwa vikubwa. Viingilio ni vya kawaida, ni viingilio ambavyo kwa mtu ambaye anapenda kuangalia mpira mzuri, hauwezi ukasema hicho ni kiingilio kikubwa. Ni kiingilio cha wastani ambao kila Mtanzania anamudu kulipia. Nimepewa mguu wa nyama. Mguu wa nyama. Sawa, mguu wa nyama.